Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Emmanuel Mjema. Hii ni mara ya pili nashuhudia tena. Namshukuru sana Mungu kwa kuniepusha jana na ajali. Ilikuwa ni mida ya saa 11 jioni nikielekea Karatu. Nilipakia mzigo pale chini Ngarenaro. Ilikuwa ni mizigo tu ya mchanganyiko. Ilikuwa nikipeleka Karatu. Nilipofika maeneo ya kwa Msomali kukaribia na Makuyuni, gari ilipasua tairi ya mbele mkono wa kulia ambao ndo upande niliokuwepo. Kutoka pale hali ilikuwa kweli ni tete, kwa sababu nilitembea zaidi ya kilomita 1, lakini nilichokumbuka tu kusema, nilisema E Mungu wa Mispa ukanionekanie.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Natoka nimekuja hapa ni mengi ambayo napitia na mengi ambayo nafunguliwa. Basi nikajitahidi na ile gari ilipokuwa inaelekea, ilikuwa inaelekea kwenye mti, kugonga kwenye mti. Bado nikaendelea kumenyana nayo na kukazana nayo, ikapitia upande wa ule ule kwangu, ikagonga kioo cha upande wangu, kikanipiga kifuani, afu ule mti ukaja kugonga kwenye shavu la ile bodi. Ikawa ndo mwisho, nikasimamia pale. Tukajitahidi tukatoka na yule mwenzangu. Yule mwenzangu ananiambia sasa unasema Mispa, Mispa ni wapi? Nikamwambia iko siku nitakuonyesha. Twende tupeleke mzigo wako, nitakaporudi ndo nitakuja nikuonyeshe. Basi tukafunga, nilikuwa na tairi ya spare, tukatoka tukaenda mpaka kwenye mizani pale Makuyuni. Kitendo cha kupima nikaitwa ndani, nikaambiwa tunaomba risiti ya EFD. Katika ile gari risiti sina, kadi ya gari nilikuwa sina. Iko siku nitaelezea mpaka kilipofikia hatua ya kutokuwa na kadi ya gari wala na hivyo vingine. Najua bado muda. Basi nikaambiwa nirudishe gari niipaki kule nyuma kwenye yadi. Nikapaki gari, nikawa natafuta namna ya kutafuta tairi nyingine pamoja na hela ni wapi wale jamaa nitoke nipeleke huo mzigo. Najaribu kuongea nao lakini walikuwa si rahisi kunielewa. Basi nikasema ngoja nilale. Sasa niko pale pale kwenye saa 2 usiku wananiambia tunaomba kadi ya gari. Wakati gari hiyo inaendesha kadi haipo. Alafu namba zilizoko pale ni za kigeni. Tukaanza kusumbana. Sasa wakati ninapapasa kutafuta kadi, ambao mnafahamu fuso kwa juu kuna sehemu ya show iko kwa juu kabisa. Kila ninapoingiza mkono kutafuta kadi, ninapoweka sehemu zote kadi hamna. Lakini ndani ninapogusa kuna kitu kinatembea. Kila nikipeleka mkono, alafu kuna hatua nikafikia mkono ukabanwa. Nikapiga kelele, mwenzangu akaja akavuta ambao ni mkono huu. Nikatoa mkono, nikamwambia kuna nini ndani? Lakini kile kitu nikiingiza mkono nakishika, alafu kinafanya kama kusogea. Alafu na mikononi kwangu kuna mafuta. Akaniambia hebu nisogezee. Nikamsogezea ile harufu. Ampana mafuta yananukia kama ni ya tunguli. Nikamwambia unajuaje? Akasema ndivyo. Nikamwambia basi hata hebu tubomoe. Akaniambia hamna, wewe endelea kupitisha mkono mpaka ushike. Nikajaribu kweli kupitisha, siwezi. Nikaja mpaka upande wa radio. Nikaona haifai. Radio nikaitoa, nikavuta kabisa kuvunja. Nikavunja ikatoka, nikaingiza mkono wapi? Nikaona hii haifai. Gari ni ya kwangu na nafanya huko ni mimi. Nikamwambia fungua kila sehemu. Kila ninapojaribu kufungua hakufunguki. Nikamwambia basi hamna shida, vunja. Tukaanza kuvuta. Vuta na nani ya dashboard, vuta mpaka tukaingiza mkono. Nilipoingiza mkono ndani kwenye hiyo sehemu ya radio kwa chini kuna kibati. Nikakuta ndani kuna kitu kipo ndio kimeshafika katika hiyo sehemu, kutoka hakiwezi. Naomba unishike. Hichi ni cha kwanza ambacho nilikuta, ambacho nilikuwa nakimbizana nacho kupitia kwenye ile dashboard. Nilijaribu kuvuta, ikawa bado kinazidi kunibana. Na muda nilipokishika kwenye mkono huu sasa, kikawa ni kigumu na kinazidi kuniminya kwa ndani. Nikawa nasikia shoti kwenye mkono mpaka kwenye mguu, ambayo hiyo hali bado inaendelea mpaka sasa hivi. Nikaacha hichi. Kuna kingine tena ambacho nilikikuta ndani, kikaratasi. Hichi karatasi kina majina yasiyopungua 4. Na katika haya majina 4 kuna la kwangu na la mama yangu. Alafu na mengi mengine ambayo sijayafahamu ni ya wapi. Hichi hapa. Juu kimeandikwa Emmanuel, upande wa pili kimeandikwa Fatuma. Fatuma ni jina la mama yangu. Na huku chini kimeandikwa Asha na Subira.
Nikaa sielewi maana yake ni nini.
Majini.
Maji nikakusanya nikawa niko navyo. Na ndani hapa nikakuta kuna kucha.
Yaani labda kwa ujumla huyu alikamatwa na mwenzake.
Hii hapa.
Ngoja kidogo baba, kwa sababu watu wanaweza kuwa wasielewe. Alikamatwa na mwenzake akafungwa kama miaka 30. Kwa hiyo alipomaliza mwaka na miezi 8 akatoka, akakuta mali yake ndio hivyo imeshataifishwa, mpaka gari limebadilishwa nini? Kwa hiyo gari limeenda kurudishiwa Kenya. Kwa hiyo hii ni mitambo ambayo wenzake lakini tungetaka kuliona hilo gari aidha Jumapili ijayo ukaja kwa njia huku juu kuna njia, ili kila mtu aone unachosema kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo huyu anachoelezea ni sawa anaposema kwa ufupi, lakini muelewe kwamba anaposema ni gari yake ni sawa. Mimi sijaona, lakini anaposema ni gari yake na huyo mtu aliyobaki naye aliyomfunga, nafikiri ndio walichukua vitu vyake wakaenda kuweka uchei kwa ajili ya kufunga sasa. Kwa hiyo na mimi ndio ninaona hivi. Kwa hiyo nafikiri kama ana cha kumalizia malizia, alafu ni uwe hicho utabaki nacho, alafu nitakiua baadaye tufungue ndani kuna nini.
Namshukuru Mungu kwa hili na naendelea bado kuishukuru madhabahu hii hapa, na nitaendelea kuwepo na sitaondoka mpaka mwisho.
Lakini